Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Upo vizuri?
Fresh.
Majina yako?
Mimi naitwa Frenki Mwasarukwa.
Eh bana, shughuli ni saa 4.
Yes.
Hivi sasa ni mapema, lakini tayari Watanzania wamekwisha anza kuchukua nafasi zao kwa maana ya kuingia ndani. Ilikuwa ukija hapa mapema, watu 1000 wa mwanzo walikuwa wanagawiwa jezi za timu ya taifa ya Tanzania bure kabisa.
Kwa hiyo mimi nishakosa.
Ah, wewe umekosa wewe.
Okay.
Wewe si umechelewa chelewa.
Hamna shida.
Wewe kwa kwanza, kwa upande wako hii hamasa ambayo anatoa serikali ya kugawa jezi kwa Watanzania bure kabisa ili kwenda kuipa support timu yetu ya taifa ya Tanzania, kwa upande wako wewe unaizungumziaje kwa upande wako?
Kwanza nimpe pongezi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kusema ukweli, kwa upande wa michezo amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. Na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana sana sana. Amekuwa akisupport timu za taifa zote kuanzia za vijana mpaka timu hizi za seniors team. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana mpaka hapo, kwa sababu anatia hamasa, anaweka msukumo. Ndio maana hata sisi wa Tanzania tunaona kuna sababu ya kukaa nyumbani na kushangilia tukiwa nyumbani. Tunaona bora tuje huku, kwa sababu kama mshabiki namba 1 wa Tanzania ambaye ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anashabikia, yuko mstari wa mbele.
Yuko mstari wa mbele.
Kwa nini sisi tuwe mstari wa nyuma tubaki nyumbani? Haiwezekani.
Sasa hii leo kagawana jezi. Mashabiki ndio sisi ambao inabidi tuipe hamasa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Unaamini kwa kiasi gani hamasa ambayo tutaipeleka sisi mashabiki itakwenda kuzalisha mbele ya Morocco ambapo Tanzania watakutana nao hii leo saa 4?
Hamasa ni kubwa kwa sababu kama unavyojua mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo hamasa ni kubwa sana. Kwa hiyo kama mimi naamini kwa sababu rais ameweza kulipia mzunguko, si ndio? Kwa hiyo naamini watu wengi kama umesema mashabiki 1000 tayari washapewa jezi, wapo ndani.
Tunaona mwingine yule anakimbia kule na kinani chake kavaa jezi yake mpya.
Na sisi yes, na sisi lakini mimi naamini na tumechelewa, na saizi ni saa 12 kasoro, lakini tunaonekana tumechelewa. Lakini mimi ninachokiamini ni kwamba hamasa itakuwa kubwa na tutashinda, kwa sababu hata Ashrafu Hakimi amesema kwamba alivyoulizwa na waandishi wa habari wakati wa presi jana, alisema kwamba timu Tanzania sio kwamba timu ndogo.
Ashrafu Hakimi.
Maana aliulizwa changamoto gani ya kucheza na timu ndogo kama Tanzania, akasema mpira ni ule ule. Mpira hauna timu ndogo wala timu kubwa. Mpira ni ule ule dunia nzima. Kwa hiyo wao wataingia kwa kuiheshimu Tanzania. Lakini sisi kwa sababu tuko nyumbani tutatumia home advantage na tutashabikia mwanzo mwisho, na uhakika tutashinda. Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa nini tusishinde?
Si ulitazama ile boli dhidi ya Niger kule Morocco?
Kabisa.
Kwanza umevutiwa kiasi gani na ile boli kuelekea mechi hii ya leo dhidi ya Morocco?
Kusema kweli, Tanzania mpira unakuwa. Kwa sababu kama ulivyoona pale Morocco, Niger tumeweza kuwaonesha kwamba sisi mpira umekuwa. Lile ni taifa la magharibi, moja ya mataifa yenye DNA ya mpira. Lakini sisi tumewaonesha, tumewafunga. Ile mechi walikuwa nyumbani, japo ilikuwa ni neutral ground, lakini wao walikuwa wapo nyumbani. Sawa, lakini tulichokifanya ni kwamba sisi tumewahakikishia kwamba ni timu kubwa, sio timu ndogo. Na sisi hii ni kampeni ya kwenda kombe la dunia. Mimi naamini tunakwenda kombe la dunia. Lazima tuweke imani. Hatushiriki tu. Yaani sisi tunashindana.
Na yani uhakika wa kwenda kombe la dunia upo. Watu wasiwe wanakatakata tamaa.
Upo. Wanakataje tamaa wakati mambo ndo kwanza mabichi? Na tushaonesha dalili njema, dalili ya mawingu ya mvua onekana, nani, dalili njema onekana mawingu.
Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Mawingu tushaanza kuyaona kwa Niger.
Tushaanza kuyaona.
Tena ugenini.
Sasa kwa nini ugenini? Tumechukua pointi 3 ugenini, hapa tukichukua pointi 3 6, mechi zote za hapa nyumbani tukishinda tunakuwa tuna pointi ngapi? 9. Ukijumlisha na zile tushaokota 3 ugenini zinakuwa 11.
Tukishinda zote za nyumbani tunakuwa na pointi 12.
12. Ukijumlisha na ile ya home ambayo tushashinda ya Niger 15.
Yani Niger inakuwa tayari 15.
Sasa kuna nini hapo?
Kwenye hizo timu tatu tukienda kutafuta pointi walau 2 ugenini huko.
Ugenini tushatoboa.
Hatujatoboa?
Alafu kuna ile wanaita loser. Yani the best loser.
Best loser.
Mimi naamini yani bado tuna nafasi kubwa sana.
Yani kikubwa ni mechi ambayo ipo mbele yetu tuweze kufanya vizuri.
Yeah, kuna watu wanabeza kwamba ligi ya Tanzania imekuwa ligi ya 5 bora wakati zile takwimu zilivyotoka. Kuna watu wanabeza wanaona kama tuna wachezaji wengi wa kigeni ndio wamekuja wamefanyaje, wanafanya ligi iwe bora. Lakini wachezaji wa kigeni wanakuja wanachagiza hata wachezaji wa nyumbani kufanya vizuri, wanaleta ubora na wachezaji wa nyumbani wanapata ushindani ambao wa kimataifa ambao ushindani unatakiwa. Umeona? Kwa hiyo Mi cha kusisitiza ni kwamba hata wachezaji wa kigeni tuwaache waendelee kuwepo. Simba wawe wengi, Yanga wawe wengi, Azam wawe wengi, huko sijui Big Star wawe wengi, kote. Ili nini? Wachezaji wa nyumbani hawatalala, wanapewa changamoto.
Waziri kupambania kombe.
Kwa sababu hii ndio tumeonyesha tafsiri ya ligi yetu kuwa ya tano bora. Kwa sababu gani? Angalia timu ya taifa, tumeweza kuqualify kwenda AFCON na tulitoa draw na Algeria ugenini. Algeria na Morocco zinafanana tu level.
Sahihi kabisa.
Umeona? Na juzi tumeshinda huko Morocco, tumeishinda Niger. Hii ndio tafsiri ya kwamba ligi yetu ni kwa ubora ni ya tano kwa ubora Afrika. Hii ndio tafsiri, kwa sababu wachezaji wamekomaa, wameambukizwa na wachezaji wa kigeni wanaokuja Tanzania. Wewe kumkaba mtu kama Pacome unafikiri ni rahisi? Kumkaba mtu kama Max unafikiri ni rahisi? Kumkaba mtu kama Aziz Ki, ule utatu mtakatifu unafikiri ni sio rahisi.
Mapo.
Sio rahisi. Unaona, hata kumkaba mtu kama Chama sio rahisi. Kumkaba mtu kama Onana sio rahisi. Kumkaba mtu kama nani? Umeona, ukienda kule Azam, Kibu Dennis sio rahisi.
Kibu Dennis.
Azam kuna watu kule.
Kina Sospeter Bajana, kina Jibril Sila.
Sio rahisi. Wanasema wale wa nje waliokuja kuleta hiyo changamoto. Sio rahisi. Kwa hiyo wachezaji wetu wanakuwa wanapata ufundi mkubwa kumkaba hata mtu kama Mahrez, kumkaba mtu kama ndio maana yake.
Ashraf Hakim. Sasa kwa hiyo hii leo bwana wewe unategemea niseme unategemea nini cha mno katika matokeo ya Tanzania?
Yeah. Mimi kikubwa nategemea ushindi. Mimi nimekuja hapa najua nimekuja kifua mbele, najua tunashinda. Sijaja hapa kuja kumshangaa Hakimi, Ashraf Hakimi, kumshangaa nani, wale binadamu kama binadamu wengine. Mimi najua hapa tunashinda.
Kina Mrabao ni wa kawaida tu.
Wa kawaida tu, hawa tunashinda leo pointi 3, tunatulia, tunasubiri anayekuja mbele.
Hebu zungumza na Watanzania ambao bado hawajafika hapa, lakini time bado ipo, si mechi saa 4.
Watanzania wote, yaani mimi napenda kuwasihi kwamba waje uwanjani, wasikae nyumbani, hii timu ya taifa. Alafu kitu kingine, shabiki namba 1 kaonesha mfano. Sawa, katulipia kwamba mzunguko wote bure. Sawa, hata kama wewe unasema sitaki kukaa mzunguko, njoo uwanjani tutoe support. I say uzi ni quality, ni first, yani nimechelewa lakini inaonekana ni first class, yani ni quality, uzi mzuri.
Bwana umechelewa bwana.
Tanzania hatujai yani hatunaga show mbovu yani katika swala la jezi.
Kwa Sunderland apewe maua yake.
Apewe maua yake, iko vizuri.
Bwana mimi nikutakie mchezo mwema na tujitakie mchezo mwema.
Ya, ni kweli. Popo.